Nimesikia Murkomen anasema Rigathi GACHAGUA akitoka USA atashikwa airport, atamshika. Murkomen, labda nikuambie kidogo tu ya kwamba kutishia Rigathi GACHAGUA na mambo ya arrest ni kama kutishia malaya na dick. Amezoea, hata anaomba kukutana na kubwa zaidi. Kutishia Rigathi GACHAGUA na mambo ya arrest ni kama sungura kutaka kuweka ndovu mimba. Kitu yake haitoshi pale. Hata akijiingiza mzima yeye mwenyewe kule ndani bado hatatoshea. Kutishia Rigathi GACHAGUA na mambo ya arrest ni kama shetani kutaka kumtoa Mungu katika kiti cha enzi. Haiwezekani. Murkomen, labda umesahau, nikukumbushe tu ya kwamba Rigathi GACHAGUA ni one of the people waliunda hii serikali akiwa namba 2. Mtu wenu huyo alikuwa number 1 president, yeye alikuwa deputy. He knows which pillar to strike. Hii nyumba yote ya Kenya kwisha icrumble. Okay? Na Rigathi GACHAGUA si size yako unataka kung'ang'ana naye tunamshika. Eh? Si utishie wabunge, MCA, wananchi. Sasa Rigathi GACHAGUA is too heavy for you, my friend. Anza kufikiria kutumia akili yako na si meno. Juu ni kama umeanza kutumia meno kufikiria. Ndio maana unaitwa Murkomen. Meno is somewhere. Stop using that. Itakuletea balaa. Na nikuache na msemo unasema mchokora, mchokora, mchokora huko nyuma, sitaki kutaja jina. Mchokora huko nyuma hunuka kidole. So wacha kupeleka hiyo kidole yako penye naona unataka kuipeleka. Be warned. Waweza kuwa CS lakini mambo mengine umesahau. Tunakukumbusha tu.